Here to inspire, mentor, and motivate everyone communally, piously, and in point of fact. The idea behind the Lavish Dream is to make you understand that if you have a potential, make it blossom, because that is the only opportunity you have to make yourself be great. Tunaambiwa, you are addressed by how you dress. So today on set, we have one of the biggest bloggers, I can call him, but I know he has some other titles, maybe atatuambia. And we thought it was very wise for us to host him because anafanya kazi nzuri na sometimes kupea mtu big up na kumpea shavu kutaka kumjulia inakuwa kwa vipi, sometimes huwa ni muhimu sana. That is one way ya kuweza kudevelop and to improve on growth on issues of youth. So karibu sana brother.
Mimi nashukuru.
Mimi nitakuita Machampali. Hili jina Machampali mara ya kwanza nilipolisikia nilikuwa napiga hesabu za kwamba labda ni jamaa apenda kwa machampali makubwa.
Machampali ni nickname. Actually ina translate into open shoes.
Okay.
Yeah, ni nickname nilipatwa na best yangu, ni mwanamuziki wa gospel anaitwa Bantu.
Ndio.
Kitambo tulikuwa tunafanya kazi fulani. So mimi hiyo time nilikuwa naishi Tao. So mara nyingi alikuwa akija town, unajua una venye watu kutoka mtaani wakienda Tao. So mimi nilikuwa Tao ni mtaani.
Ndio.
So mara nyingi nikiwa town niko na open. So jamaa alikuwa ananiambia, huyu jamaa Machampali, jamaa Machampali kimaanisha kuwa mtu ambaye anapenda kuvaa open shoes ya.
Viatu vya wazi, yeah.
Kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikitoka tu itwaje nyumbani nikienda job ofisini naenda na open. Yeah. So akaanza kuniita hivyo jamaa Machampali, jamaa Machampali. Siku moja tulikuwa tuko kwenye bash fulani hivi. Alafu tulikuwa tumelewa. Ile kimtani mtani tu akisema huyu hapa ni ile kusema jamaa Machampali akaona ni ndefu. Akasema huyu hapa ni Machampali. Oi, kila mtu alinyamaza yani. Mahali ambapo kulikuwa kuna makelele, kila mtu alinyamaza akaangalia Machampali.
Champali?
Jina gani hilo? Then kaniita ile jina liko catchy. Okay.
Lakini I'm very sure kabla ulikubali lazima uelekele kujam kwamba unajua mtu jina likikushika kama nickname, huwa ni lile ambalo alikasirikia. Jina la kuitwa nickname alafu ulipende, sometimes huwa alibariki.
Unajua. Okay, ona mimi seti kuna watu wengi walikuwa wananiita. Ni yeye tu peke yake ndio alikuwa ananiita hivyo.
Yeah.
So as in, yani kwa sababu ni best yangu sikuwa naifeel. Nilikuwa naichukulia tu poa. So actually mimi ndo nilifanya lile jina watu waanze kuniita hivyo kwa sababu baadaye lile jina nilichukua nikaanza kulitumia Facebook.
Okay.
Kimtani tu ile kupata attention kitambo. Then nikianza kublog nikasumbuka sana kutafuta jina. Akasema acha tu nitumie ile jina Machampali kwa sababu liko catchy, kudraw attention ya watu, alafu nitabadilisha mbele mbele.
Sasa hii siri ya kwanza huu blog, maana yake mimi najua kitu kimoja kilikuja kanishangaza.
Naam.
Kusoma tumsoma kweli.
Naam.
Lakini mimi kitambo je nijue mtu aitwa blogger, nafikiri nilijua na Robert Alai. Alafu nilipokuja Kikenya Kenya, Kimombasa Mombasa, ngaja nikashtukizia, Machampali bana kumbe blogger. Alafu ndio akili zaidi, ukaja ukapata award. Zile award ulipozipata kwa mfululizo Machampali, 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 nikashindwa, baba kwani ni kazi?
Kuwa blogger ni kazi, ni career.
Hii idea ilikujaje mwanzo?
Well, kama vile vile venye umesema kuhusu kusoma. By profession mimi yani kimasomo.
Ndiyo.
Mimi ni accountant na marketer.
Okay.
Yeah, nimefanya accounting na pia nimefanya marketing. Okay, ukija kuhusu blogging, mimi nilikuwa na passion.
Okay.
Passion ya media yani kuanzia kitambo. Yaani nakumbuka mpaka tukiwa high school ilikuwa ikifika Fridays nasema kuna chat.
Okay.
Tunataja nyimbo hapo afu tunazipigia kura. Basi tu darasani sisi tunazicheza wala nini? Tunasema hiyo chat ya wiki hiyo. Top 10 tunazipigia kura. As in hivyo tu, just for fun. So nilikuwa na passion ya kuwa media personality. But after high school sikuweza kufanya story ya media. Actually one nilienda kikosini. Though nikaona roho yangu haiko huko, nikaresign nikarudi. Those were,
Kambi kabisa. Kambi.
But nilikaa tu kama mwezi mmoja.
Du.
Nikasema
Kwa hivyo tuongee na fande saizi.
Nikasema maisha bana. Seti zoezi ilikuwa ngumu la nini, but akili yangu mimi naamini kwamba niko na akili kubwa sana. Alafu ukiangalia kama kikosi, seti hawana akili no, but ile ya kwamba vitu vingi ambavyo wanazifanya wanafanya na guidelines.
Okay.
So kivyangu mimi nikaona si kazi ambayo inanifaa, sitaweza kujiutilize.
Ulitaka kuwa flexible pia.
Yeah. Alafu mimi ni mtu mwingine outgoing sana. So nikaimagine da vipi nikipost Marsabit? Hakuna kupiga sheshe.
Watu wengi historia yako hawaifahamu, labda wale kidogo ambao umesoma nao na ambao wamekuzunguka.
Na
Labda kwa mtazamaji akitaka kujua Machampali alianza vipi na ilikuwaje mpaka leo mzee jina lake liko pale kileleni, yani ndo star saizi.
da story yangu by this, as in ile life, yani sema tunaongelea kuhusu Michael Baya Ndale.
Inakuwaje? Ndiyo.
Michael Baya Ndale alizaliwa Aga Khan.
Okay.
Hapo tunaongelea kuhusu miaka 32 iliyopita.
Ndiyo.
Hiyo ni 1988, ilikuwa Jumanne tarehe 18 Oktoba.
All right.
Yeah. Nililelewa Barsheba sana. Yeah, Kisauni.
Kisauni huko.
Mpaka kitu kama I think 2000 hapo. Tukashift tukaenda nyumbani Chonyi, Bandar Salam.
Ndiyo.
Kaenda kumalizia shule huko high school, yaitwaje St Martins. Ile tu, sisi tukitoka tu hivi ndio masomo yanapunguzwa sasa. So after hapo high school, high school nimesoma schools nyingi. Nimesoma high schools 4.
Msumbufu, sio? Ama ilikuwaje kwaje mpaka
Sitasema sababu, lakini acha hiyo ibaki kwa misery. Nilisoma high school 4. Alafu baadaye then sasa ndio nikaenda kikosi kidogo nikarudi. Alafu nikaanza kufanya accounting, nikiwa nafanya job. Hiyo time nilikuwa nafanya job Airtel. Yeah. Nikafanya job Airtel, alafu for like 5 years. 5 ama 6 years. Then nika resign. Ndio nika concentrate na blogging na photography.
Na siku hizi naona kama umekuwa presenter zaidi, because now naona we are going now more much and professional zaidi. Because I know kuna mpaka wengine uliwafanya production, ukawafanyia mambo ya kuwatengezea videos wasanii wachanga.
Yeah, kwa
Mbona umekuwa na passion na community?
sababu mimi huwa napenda sana ni make impact kwa mtu. Wajua hata kama maybe sina uwezo wa kusema maybe nisomeshe mtu au nipatie mtu pesa, but mimi naamini nikifanya kitu yoyote ambacho kitatoa mtu, hata kama ni step ndogo aje, but itatoa mtu from step A to step B, mimi naridhika.
Kweli.
Yeah. Because najua huyo mtu kwa sababu nimemfanyia huo wema ataenda kufanyia mtu mwingine. Na hivyo ndo tunafanya the world to be a better place.
Absolutely.
Yeah.
Sasa wewe na Susumila ushikaji wenu ulikuja vipi? Maana na imani mzee ni one of the people ambao wako very close to Susumila.
Aya, kweli. Susumila ni mtu ambaye alinisupport sana from day one.
Okay.
Nikiwa na blog, Susumila nilitengeneza tu, nilidraft tu message ni kutumia wasanii kuambia mimi ni mtu fulani mtu fulani, blog yangu ni hii, alafu hii blog ina deal na hiki na hiki na hiki, namba zangu ni hiki. So wewe kama una nyimbo yote mpya ama uko na news nivutie ama nitumie hivi na hivi, mimi nitaisukuma. So hiyo siku wasanii wengi walikuwa na cheki, unaona tu scene Facebook hiyo scene, afu imeenda scene imeenda. Susumila hiyo hiyo siku alinipatia namba tukachat kwa WhatsApp. Oya, amini usiamini, tulichat ilikuwa kitu kama saa 4.
Ndiyo.
Saa 4 asubuhi. Kitambo tumaliza kuongea na Susumila ilikuwa ni kama saa 7 hivi. Yaani tulichat siku nzima. Hiyo siku alikuwa amenitumia kama nyimbo kama 5 ambazo haja release. Yeah, yani ilitokea tu, yani yeye alinikubali kwa sababu kabla anijue, mimi alikuwa amenijua, anaona links zangu through Mtubei. Yeah. So akawa anaona ile potential nilionayo na ile bidii ambayo niko nayo. So nilivyoongea ndo yani tayari ni mtu alikuwa amenikubali. So akaanza kunipush yani automatic bila kumuomba wala nini. Alikuwa daily nikipost kitu yote, ikuwe ni link inamhusu au haimuhusu, atashare.
Ndiyo.
Hata za wasanii wa nje atashare. Mpaka watu wengi wakawa wanafikiria ile blog ilikuwa ni ya Susumila, so mimi ni mfanyikazi wake. Yeah, but ilitokea tu kwamba ni mtu tu alikuwa amenikubali tu hivyo.
Changamoto ambazo zinapatikana katika kublog.
Changamoto zipo. One, blogging bana ina pesa.
Haina pesa.
Haina pesa. Two, ni cooperation. Yeah. But sijasema eti haina pesa basi haina pesa. Namaanisha kuwa au maybe inaweza kuwa mimi ndo na malengo makubwa ya marefu zaidi.
Marefu ya.
But mwisho wa siku pesa iko ya kusustain iko ukiwa na bidii na ukiwa na malengo. Yeah. So but si kama vile vile unaweza kufikiria sana. Yeah. Kwa sababu one, blogging, kupata pesa kwa blog ni numbers.
All right.
Yeah, numbers. Because uta earn one through views, na hizo views ni watu waangalie, hizo ni numbers. Na two, uta earn through corporates, Kampuni iwekeze kwako, i-advertise kwako, lazima ukuwe na numbers.
Advertisement nini?
Yeah, because people have to get value for money.
Yeah.
Yeah. So kama uko na numbers kidogo, yamaanisha huwezi attract kampuni kubwa, attract kampuni ndogo.
Ndogo, yeah.
Yeah, of which pesa bado itakuwa ndogo.
Itakuwa ndogo, yeah.
So kipi ambacho kinatufanya sisi huku tuseme Coast ama kama mimi pesa iko kidogo ni kwa sababu foundation yangu ilikuwa Coast ama nilianza Coast. So kugrow imekuwa slow kidogo kwa sababu Coast hakuna numbers, as in online iko chini kidogo.
Chini ya,
Yeah. Numbers iko chini compared to Nairobi au compared to Tanzania.
yeah.
Mombasa ama Coast as a whole numbers iko chini kidogo. Hiyo ni challenge number 1.
Biggest challenge.
Challenge number 2 ni cooperation. Yeah, cooperation inamaanisha kwamba wajua mimi ama wewe, hakuna blogger bila content.
Yeah.
Na content ni wahusika, the other industry players, kwa mfano wanamuziki, maproducer, vitu kama hivyo. So wale watu kama hawezi cooperate na wewe, maybe kama unajaribu kupanga interview mtu atokei ama anakuzengua, hiyo ni challenge. Ama mtu akona information hataki kukupatia information, hiyo ndo utapata, as in unapata ugumu wa kuproduce content kwa sababu hakuna cooperation nzuri. Hii ni kwa sababu mara nyingi wasanii wengi wa Coast wanasahau kwamba entertainment hii ni entertainment industry.
Yeah.
Hakuna kutake vitu personal.
Personal, yeah.
Mimi naweza kukashifu sana sana hapa tuko sote nafahamu kukashifu sana, but tukitoka tu pale nje ya kamera tunacheka sana because kile chenye tunafanya hapa si baina yako na mimi, ni kwa sababu ya fans.
True. Ya fans, yeah.
Fans have to be entertained. Baada ya hapo kuna maisha ya kawaida. So watu nafaa wajue hiyo. So kama yani watu wengi wakiendelea kujua hiyo na waki embrace hiyo, tutafika mbali sana.
Embrace.
Kwa sababu entertainment itakuwa entertainment, showbiz itakuwa showbiz ukweli.
Yeah.
But ile kwamba mtu maybe anaona maybe akiandikwa habari mbaya, anaona eti sijui amedhalilishwa, hiyo ndio inarudisha industry nyuma. Show me your friend, I tell you who you are.
Who you are, yeah.
Yeah. Kwa sababu so ile time kama 2015 ndo nilianza kuwa best sana na Susumila. So yeye ndo alikuwa best yangu mkubwa na katika industry. Then yeye ndo alikuwa msanii mkubwa hiyo time akihit sana. So kama yeye ni msanii mkubwa, mimi nilikuwa nitakuwa obviously blogger mkubwa.
Blogger mkubwa.
Yeah. So pia alikuwa anani advise sana, ananitumia paka links za blogs nyingine, anakuambia check hii, check hii, huyu mtu afanya hivi na hivi, jaribu kufanya hivi na hivi.
Check, yeah.
Ama chukua hii content ya kutoka mahali fulani, pia fanya story. Yeah.
Yeah.
So alinisaidia sana kufungua macho na kuona industry deeply, kwa sababu watu wengi sana walikuwa na ile kublock, as in usione vitu vya ndani. But mwisho wa siku kama Susumila haogopi kukuambia vitu, anaweza kukuambia vitu point blank, na vitu vingine ni personal mpaka wewe mwenyewe tu ndio utachuja.
Point blank. Yeah. Chachuja.
But vitu vyote as long as uko tu na rapport nzuri naye atakwambia vitu vingi sana.
Umekuwa mtu wa kuandika mastori sana, lakini siku hizi naona umeacha, umebase sana YouTube.
Naam.
Mbona?
Yeah, kwa sababu dunia ama vitu vinasonga. Yeah. Watu wengi sana, one, ukicheki blogging, kuna blogs nyingi sana fake.
Ndio.
So as long as mimi ni kama brand nilikuwa nimeji establish na credibility yangu iko, nikaona kwamba si mbaya nikitoka kuandika nije hata kwa YouTube, kwa sababu watu wengi wanataka kuona na kusikia, of which katika maandishi hiyo hakuna. Na katika kuandika na kuona ni kwamba kuna ile personal touch.
Chacha.
Unaona hata kama unafanya voice over, una vile utavuta sauti, unaweka feelings fulani, majonjo fulani, yani mtu anasikia ile kama ni burudani ni burudani ukweli, kama ni habari anaipata ni habari ukweli, na kama kukuona na kuona huyu ni mtu. So obviously kuna ile huyu kama ni mtu anajionyesha sura yake na anaongea kitu fulani, one, watu watakuamini kwa sababu anajua huyu si mtu anajificha ficha. Si kama ile ukiandika mtu tu anaweza fikiria huyu ni mtu anajificha nyuma ya keyboard. Yeah.
Umekuwa mtu sana ambaye uko karibu sana na wasanii wengi tena wakubwa wakubwa katika industry ya muziki Kenya, naweza sema Coast yote kwa jumla. Na imekuwa muda kuona game ya Mombasa especially upande wa industry ya muziki kwa wasanii wetu kutoboa kimataifa na pia katika game zao ku upgrade. Maybe challenge kubwa ambayo unafikiria ambayo inafanya wasanii wetu hawahiti ama wakihiti inachukua muda ni nini?
I think ni vision zetu ama upeo wetu. Mara nyingi si sana sana tuna focus hapa hapa.
Hapa hapa. Kwa sababu mimi sijaielewa kwa nini mtu anajiita msanii wa Mombasa. Ushamsikia msanii kutoka Nairobi akijiita msanii wa Nairobi?
No. Msanii wa Kenya.
Anajiita msanii wa Kenya. Yeah. So the moment wewe ukishajiweka msanii wa Mombasa, jua kwanza kuna fan wa Kisumu kwanza atakuchukulia wewe kama foreigner.
Yeah.
So tumejipunguzia soko sisi wenyewe. Mimi I can testify, si eti hiyo kasumba nilikuwa nayo na si eti nilitaka.
Ndio.
Nilikuwa nilisukumwa sukumwa, nikajisahau nikaingiana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema, oh, unaandika stories za Bongo, oh, unaandika stories za Nairobi, support nyumbani, support nyumbani. Sawa, ikafika time nikawa naandika stories za Coast, 100%. Stories za nje siandiki.
Yeah.
But kitu ambacho kilikuwa kina happen ni kwamba brand ilikuwa inashuka. Hakuna mtu alikuwa anajua, but mimi nilikuwa najua brand inashuka. Brand inashuka kiaje? The numbers. Wewe ni mtu ambaye tuseme hata hujaandika story, lakini ukiamka tu hivi blog iko na kama 2000 views. Lakini umeanza kuandika watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, inamaanisha wale watu wa kule nje unawatenga. Ama ukiandika msanii unasema ni msanii wa Mombasa. So mtu akija pale kwa blog yako akisoma hivi asema, ah, hii ni blog ya Mombasa, kwa hivyo anaitenga.
Mombasa. Unajitoa
So ile niko na numbers zikashuka, nikasema haya, hapana. Hapa nilisikiza watu, lakini mimi ndo naumia, brand inakufa hivi.
identity.
So hiyo time nika pause kiasi, nilipause kwa muda afu then nika rebrand. Cause hata saizi ukiangalia katika blogging, strictly huwa naandika Kizungu sasa. Nilitoka from being a Swahili writer to an English writer.
Swahili.
Saizi kwa blog huwa naandika Kizungu, then ukija YouTube naandika, nafanya Kiswahili. Yeah.
Kiswahili, yeah. Labda kuna underground pale nje ambaye ya kuangalia na maybe yafurahikia kile kitu ambacho unakifanya, najua na mafans wengi, na akikaa hivi yatamani kupata ile advice ya touch ya maybe ya kutoka kwa Machampali kwamba okay fine, advise me, talk to me, I have this dream, I want to accomplish it, I have this idea, I want to do it. Nini afanya ambacho wewe chamfanya yeye azubae ambacho wewe ulikifanya kwa muda mchache na life ukaona imekupeleka vizuri?
One, mtu akuwe na vision. Yaani mtu asiangalie hapa, angalie mbali sana. Alafu kama upeo wako uko mbali, obviously utakuwa unaona da, hii safari ni ndefu na hii safari ni ngumu.
Kubwa.
Na kama safari ni ngumu na ni kubwa, inamaanisha lazima utie bidii sana. Na katika kutia bidii haufai kufa moyo, kwa sababu safari ndefu ama safari kubwa ina challenges nyingi sana, nyingi sana.
Ndio.
Na challenge kubwa zaidi ni kwamba resources, namaanisha pesa. One, hauwezi amka tu siku moja hivi uanze blogging then eti uanze kutengeneza pesa mara hiyo hiyo. No. Lazima itatake a while. Na si eti basi ukitengeneza pesa itakuwa pesa ya maana. Lazima ni ujenge foundation. But mwisho wa siku lazima ujisukume sana sana.
Ndio.
Yaani ukuwe unajua mimi chenye na aim ni hiki. So kile chochote chenye nitapitia pa katikati hakifai kunitatiza safari yangu mimi kufika kule.
Fika pale.
Yeah. So mtu akuwe very much focused.
Okay.
Yeah.
Kwa bwana Machampali, mimi hapa nina shilingi 20,000 bwana. Chafua yule jamaa.
Haiwezi.
Kwa nini naandika story?
Sijamchafua yule. Nimejichafua mimi.
Okay.
Yeah, ni brand yangu. Je, inamaanisha brand yangu iko worth 20,000?
Chochote kinachoandikwa kwenye blog ni cha kweli.
100%. Unless source yangu ikuwe imenidanganya. Na source ikinidanganya itakuwa ni plan kubwa sana. Kwa sababu seti huwa naandika tu story. Brrr. Huwa naangalia facts pakubwa sana. Yeah. Kwa sababu mwisho wa siku hata huyo mtu akikulipa akwambia nifanyie ABCD, baadaye wewe ndio unakuwa held liable kwa kitu yoyote yani.
Responsible.
Wewe ndio utalipia, hata ukienda kushtakiwa ni wewe. Si source yako, ni wewe. Hata yule source yako kama ilikuwa inakudanganya, wewe ndio ilikuwa ni jukumu lako kuverify information ambayo ulipatiwa. So kama hukuverify inamaanisha ulitetereka, ulizuba katika kazi. So mimi kitu chochote kile ambacho huwa naandika huwa lazima ni verify. Kwa sababu una zile stories zenyewe nazifanya, zile basi ni story kidogo sana ukilinganisha na zile story ambazo huwa nazipata.
Ndio.
Yeah, kwa sababu kuna story nyingi kweli utapata hii story da, hii ni story kubwa, but ukiangalia hakuna proof.
Kweli.
Hakuna proof.
Wewe kama mshikaji wa Susumila, alafu gavana alikuja akakaa kipindi fulani hivi corona imeanza chapa chapa watu Mombasa.
Naam.
Gavana akajitolea, mzee akabidi wapeana msaada ile kiroho safi kibinadamu na Kiislamu. All of a sudden jamaa akambandika jina akamwita Mr. Pojo. Mbona sikuiona ile?
Ilikuwa iko everywhere.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunachuja pia.
So as in, ngoja nikwambie, mimi kama Machampali, as in kila mtu anasema Pojo Pojo Pojo, social media yote inasema Pojo. Then mbona mimi niandike story?
Oh.
As in, kwa nini nimeandika?
Okay.
Kwa sababu kila mtu wajua habari ni kitu ambacho mtu hajaona.
It's not out.
Yeah.
Yeah.
Au hata kama iko nje unaweza kuiangalia kwa angle fulani.
In a different perspective. Tofauti ya.
Yeah. So kama maybe mara nyingine creativity yangu ama ya mtu yote inaweza kuwa down. Maybe naweza kosa kuona kitu kwa jicho lingine. Ndio maana siwezi fanya story kwa mfano kitu mahali kama hapo. But mwisho wa siku kama ile story iko everywhere, utafanya nini? Ni kama kwa mfano maybe ikitokea mfano yani kama mimi kifo cha mtu mkubwa kimetokea, maybe nimepata habari late, ukiangalia hivi iko everywhere.
Kila mtu ya.
Iko everywhere. Naandika kwa nini sasa?
Okay.
Maybe kama na details zaidi ya kifo hapo nitaandika.
Okay.
Yeah, maybe kuna information fulani ambayo naamini ama najua kwamba ni watu kidogo sana ambao wanajua, ama naona kwamba iko beneficial to the public ama watu wanafaa wajue, nitaandika.
Ukilinganisha blog ambaye watu wengi wanamwangalia Kenya, kuna Itumbi na kuna Robert Alai.
Yeah.
Hao ni watu ambao blog umewapeleka mahali pabaya sometimes matatani.
Yeah.
Pengine wewe ishaitokea sababu siku moja umekaa hivi ukajificha ama ukakaa ukajuta kwamba ime happen mzee, sasa masimu ni nini, yuko wapi, kwao nini?
Ishaitokea.
Aha.
Hiyo siku kitambo, ilikuwa 2017 ama 2018? 2018. DJ Cream de la Cream alislapiwa na OCS.
Ndio.
Acha hapa ni limit vitu kidogo kwa sababu
Ehe.
alislapiwa na OCS akiwa ya spin.
Your spin. Aha.
Then sasa hiyo footage ilikuwa kwa CCTV.
Okay.
Yeah, kwa club, ilikuwa club fulani. Ilikuwa kwa CCTV. Then mimi ni nani? Kwa sababu hiyo time nilikuwa nimeenda hiyo siku nafanya kazi kwa hiyo club. Ikabidi nikaingia. Kuna mtu nilikuwa naweza kuingia naye kule mahali kuna CCTV. Nikamuuliza kuna gadget tu fulani huwa zinaweza
Guide
ku record. Maybe sasa hivi nataka kwenda kuchukua information fulani. Obviously najua wewe kitambo nikwambie ni shoot utakataa. Niko nizajiset nikaenda. So nikajiset faster faster nikaenda. So nikarecord, yeye kwa yajua kwa na record hiyo kitu. Yeah. Kutoka kwa hiyo screen za CCTV. And then nikatoka siku ya pili nikamwambia hata pale pale baadaye tu nikamwambia Cream, wewe usijali, huyu mtu anaweza kumshtaki. Yeye aliniona tu pale kama photographer. Akaambia tutamshtakiaje? Nikamwambia mimi niko na footage. Footage gani? Nikamwambia ile yote ya CCTV ambayo ime happen.
ya kamera. Nime happen.
Umepata? Nikamwambia usijali. Chukua namba yangu tuongee kesho. Ilikuwa ni mbali, haikuwa Mombasa, ikabidi hiyo time ilikuwa usiku. Nikaenda kulala, asubuhi nikarauka Mombasa. Asubuhi nikamtengenezea Cream, nikamueditia cause ilikuwa ndefu, afu kuna parts zingine ilikuwa ni unnecessary, nikatoa toa, video tu nzuri ya 1 minute nikamtumia.
Nikatoa toa
So alivyopost tu Instagram hivi, ilikuwa iko na logo ya Machampali Media. Nikaanza kupigiwa. Ulitoa wapi hiyo footage na wenye club? Ulitoa wapi hiyo footage? Hiyo ni trespassing. Hey, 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 hey.
file ifunguliwe.
Hey, wewe, hey. Ikatoka kwenye club ikaenda paka level nyingine. Sasa napigiwa simu. Fanya vile utafanya hiyo video itoke Instagram.
Instagram toka mtandao.
Kaambia mimi sio mimi mwenye nimepost. Sawa, lakini ni wewe, hiyo iko na logo yako. Sasa hapo hapo basi ilikuwa ni mchezo tu hapo, kwa sababu ilikuwa imefika kama Monday. Kufika Friday ikaonyeshwa The Trend NTV. Mama yangu. Ndio hiyo ikaanza sasa moto.
Pressure upya.
Pressure ndio ikaanza Twitter sasa. Rrrr, Twitter ndio hiyo mahashtag, mahashtag. Sijui nani should resign, sijui nani. Wewe. Hey. Alafu unajua Ikionyesha tu hivi kwa TV mtu ashakupigia simu.
Nakuona mzee baba huko.
Nakuona video yako hapa, naona macha, wewe ndio ulishutia. Nasema mama yangu. So ikaenda mpaka ikafika point mpaka nikawa natishwa maisha sasa. Yeah. Kuna kazini yangu huwa ako mahali fulani juu. Ikabidi nikamapproach, nikamwambia, "Oe bro, niko na shida mahali. Nafikiri maisha yangu sasa yako hatarini kwa sababu ya ABCD ABCD." Sawa, akaniambia sawa, nitakusort. Akapiga simu kule kwenye alipiga, wale wenye walikuwa wananipigia simu wakapigwa simu.
Wakastop.
Sikupeana namba zao but walijua vile venye walifanya. Wakapigwa simu, wakaambiwa waache kunisumbua. Then sasa nikapigwa simu nikaambiwa haikuwa inafaa ifike huko. Nikasema mimi nilikuwa najitetea. So at least hapo ikapungua.
Ikapunguza moto.
Yaani niseme si eti kupunguza, ilisha kabisa. Yeah.
Ushajuta kufanya kazi ya blog?
Sijaijuta.
Okay.
Yeah.
Na mengine labda wafikiria kuna ile kitu tunaitaga legendary transition, kwamba now you are a person but now it's a brand we are seeing here, Machampali. Unaona? So like, are you working alone, you're working with a team, ama you thinking of maybe nita recruit a team in future niwe na group, iwe kitu big beside ya vile tunavyoiona sasa?
Yeah, hiyo ni kitu imekuwa ikiniumiza akili sana. Na kitu kimoja ambacho kimekuwa kikinizuia ni kwamba, oe bro, mimi hata saizi nikasema nataka watu ambaye Machampali nahitaji watu maybe ni wa train ama hata volunteers, nitapata watu wengi sana. But kikubwa zaidi nataka nikiweza kuwa na team, ni kuwe sifanyishi kazi mtu kazi bure.
Okay.
Yeah. As in, hata kama sitakuwa namlipa vizuri aje ama sitakuwa nawalipa vizuri aje. But yani mtu akuwe hatoki mko hivyo hivyo.
Hivi hivi.
Because so far kama zile interviews huwa na source watu, ni watu wenye tunafanya nao biashara nyingi sana. So that's why huwa wananishoot. Hata kama siwezi sema nawalipa vile but hatoki mkono mtupu. Yeah, na pia tunafanya biashara zingine, so bado ni kama kampuni moja.
Katika blogging yako najua ushapata nafasi ya kuinterview watu wakubwa wakubwa ambao kidogo na majina mazuri. Ile siku nkaa hivi bumper to bumper na Tanasha mpaka picha za corona, ulijisikiaje mzee baba?
Kawaida. Yeah, because ni star.
Star yule mwanangu, je, angalia dunia
Yeah, pia because one appreciate alikubali tufanye interview na appreciate sana cause si wasanii wote katika hiyo caliber wanaweza ruhusu kufanya interview. But kitu kimoja ni kwamba nilisikia raha, but si eti kwa sababu ni Tanasha, but niliona the kind of people that I can convince wakae na mimi kitu kimoja tuongee. Inamaanisha kwamba I'm heading there. Mimi sijafika bro, safari ni kubwa sana, ndefu sana.
ndefu.
Yeah. So nikaona kwamba bado nitaenda huko. Yeah, nitafikia tu.
Fine. Thank you so much. We've been having this great person on set, and the reason behind, I think you've learned some things. And kitu kubwa ambacho najaribu kukisummarize kwa upande wake ni ile kwamba we need to have the zeal and the motivation and you stay focused, because that is the only way you can be assured of your tomorrow. And the young man outside there you're watching, you think of starting, you think of like nitafanyaje hii dunia bana, mimi nanipeleka sijui vipi sielewi. It's now or never. Kitambo ilikuwa tukiambiwa ati oh, uongozi vijana wa kesho, sijui kesho kutwa. It's no more. It's either now or you forget about it. As we are closing this show, brother, mimi niko so passionate kwa community. Na tukikaa na community hivi tunasikiria vitu na politics na maisha yetu ya kawaida zinaenda sawa kwa sawa. Wewe mpaka sasa hii issue ya corruption na nchi ya Kenya na matatizo ambayo yanakandamiza Waafrika na sisi vijana ambao tunakuwa tukiachiwa malawama ambao hatujui tutayabeba na upande gani. Sasa na hii kuhabarisha jamii, umechukua mkondo upi? Lakini sasa corona imekuja, hii corona wengine matajiri wengine maskini. Wewe mkondo wako ni gani? Tuko kuliko matajiri ama tuko kuliko maskini?
Mimi ni maskini bro.
Ndio, lakini sasa kikorona corona, kikorona corona.
Maisha kawaida. Corona corona. Mimi nimekuwa jobless for the past 6 months bro.
Imagine. Corona ilivyokuja imezidisha.
Yaani tu survive kigumu. Yaani sema corona ndio imenifanya nikuwe jobless because mara nyingi nilikuwa nafanya jobs za clubs, events, zote hizo hakuna, functions.
Hakuna.
Haya, one, corruption si kitu kizuri. Si kitu kizuri. But huwa najiuliza ningepatwa chance.
Kama leo pia wewe.
We, tutakashifu hii. Tutakashifu corruption, tutakashifu kweli. Lakini jiulize.
Chance pia umpewa turupasi hapa.
Ungefanya?
Mimi kwa sababu Muislamu na Mungu naweza piga naweza amua tu nikakuta poa hata kama ni kidogo fresh, lakini sasa
Hata kama kidogo. Bro, hakuna dhambi ndogo wala kubwa.
kweli.
Dhambi ni dhambi. Wewe ukiziba riziki ya mtu mmoja, hauna tofauti na mtu ambaye ameziba riziki ya watu 1000.
True.
Ama hauna tofauti na mtu ambaye ameziba riziki ya watu milioni 1. So it's either wewe uko holy ama kama wewe uko na dhambi, wewe ni mtu wa dhambi tu.
Kweli.
So ni kwamba yani corruption imeanzia kuanzia huu.
Mashinani.
Tumeanza sisi wenyewe. Yeah. Na wale viongozi ambao tumeweka ama wale ambao wako mahali penye wanaweza kupora ni reflection tu ya sisi huku vitu mashinani.
Tulivyo.
Sema tu tuseme wanazidisha. Kwa sababu mwisho wa siku kama waiba ama wachukua tu mahali, wewe jiulize hii imetosha ama hata hakuna mtu ambaye tutashikana pesa. But yani kuwa tuna utu, ufikirie hizi zenye nimechukua nazihitaji kweli?
Imagine.
Kuna tu point yani hata wewe mwenyewe tu ukijua, ukifika tu unaona hapa bana ni too much.
Too much bana.
Au hata kama utachukua, jaribu pia watu kidogo at least yani watu wasiteseke hivyo.
Zisifike mashinani, sambaza. Kweli.
But hakuna vile watu wanakufa na depression alafu wewe umetundika mapesa mabilioni.
Kwako kwako tu.
I make sense. Hata wewe mwenyewe mbele ya Mungu kwenye nafsi yako unajua wazi haufanyi sawa. Just because uko na chance ama uko na opportunity utafanya tu, but mwisho wa siku wewe mwenyewe mbele ya Mungu utajua kwa wazi haufanyi sawa. Wajua hata huwezi jitetea ukifika kule.
Kweli.
Pengine huwezi jua, maybe inaweza kuwa tukifika kule tutakuwa tuna bargain.
Kweli.
Unasema sawa, mimi niliiba lakini nilifanya A B C D at least.
Nilichukua lakini hivi
Basi kama wewe utafanya kama hivyo watu wanakufanya depression. Lakini mwisho wa siku sisi ni akina nani?
chanzo wewe.
Hatuwezi judge. Tunamwachia Mungu.
Tunaambiwa as you go high like an eagle, you are exposed to more arrows because you are away from the crowded few.
Naam. Naam. Yeah. Yeah.
Now that Machampali is there up, how many arrows zimekuja on your side na umejaribu kuhepa? Ngapi zimekudunga, ngapi umezipisha?
Vitu vingi sana. Sana. But mwisho wa siku chenye huwa kina determine, unajua kama vile vile umesema like an eagle, eh? Oe eagle maybe ashutwe na arrow yenye haita mtoboa from side moja mpaka side nyingine, imguse hivi, haimaanishi atarudi chini.
Kweli.
Haimaanishi utaenda juu zaidi ili huyo mtu asikufikie. Kuna watu tuseme kwa mfano tu walikuwa wakiponda content yangu. Hata si content kitambo. Watu walikuwa wanaponda jina. Jina, watu wanaponda jina, Machampali jina gani hilo? Mimi nikajiambia mtu aniponde na content, niseme natoa content mbovu. Mtu as in sikuwahi kupondwa sijui natoa content mbovu. Ikafika hao watu waliniponda mpaka wakageuka, wakaanza kunitafuta, wakaanza kunipongeza kwamba nafanya kazi nzuri mpaka wamekuwa mabeshte. Yeah. So mwisho wa siku kitu yote ile mimi huwa sione. As in I always look on the positive side of life and positive side of things. Yeah.
Ah, Machampali yajisikia bwana. Yule bwana mdogo mwanzo hata. Tumwambie je?
Najisikia na nini?
Sijui huyo jamaa jiona yuko juu, sijui tu kana mastaa nini.
Kwa mfano tuseme sasa nataka nijisikie.
Ehe.
Najisikia niko juu. Niko juu ama siko juu?
Ah, ndio mimi sijui tuambie sasa.
Tuseme kwa mfano yule mtu sasa aniulize, akiniambia najidai, namuuliza niko juu ama siko juu?
Hauko juu kwa mfano ama uko juu?
Niko juu. Sawa, acha basi nijidai. Kwa sababu nikiwa chini huko nitajidaiaje?
Kwa hivyo pambane apande.
Hata si yeye. Kama yeye hawezi pambana ama anataka njia kufika juu aniambie.
Tu.
Nitamwambia tu, twende juu. Kwa nini wewe unataka nijiringe peke yangu? Njoo juu, tupande juu sote tujiringe. Simple.
Thank you so much. That has been your time. And we are so much impressed with some encouragement and motivation that we've gotten. We are so sure you've learned some things that will help you and also propel you to the next step from where you are right now. So brother, your closing remarks to our platform kindly.
Never give up. Yani focus, focus. Yaani unaona kama kwa mfano wewe ni photographer, yani venye unaangalia yani object yako unataka kupiga picha, basi ndio mtu anafaa kuwa na malengo hivyo. Yani unakuwa focus. Hakuna kitu yote ambayo inafaa kukufanya ulegeze vision yako. Yaani pale mahali penye unataka ufikie ama mahali kitu chochote ambacho unataka uachieve, lenga huko huko. Acha vitu vingine maybe vikuzuia ambavyo haviko katika control yako, but si eti kwa sababu ulikufa moyo ama uli give up ama uliona safari ni ngumu. No.
Thank you so much. And that has been our time. So we are signing out. Peace.